Na mpenzi mtazamaji, ujambazi na wizi wa mifugo umekuwa tatizo eneo la bonde la Ufa, hasa kaunti ya Turkana. Ya basi kaunti hiyo ikirekodi hasara ya mifugo 6,800 walioibwa katika muda wa miezi 6 iliyopita. Waziri wa usalama Kithure Kindiki amezuru Lodwar, kaunti ya Turkana, alikozitaka kamati husika za ustawi wa maeneo bunge CDF kuunga mkono kukamilishwa kwa miundombinu ya ofisi za maafisa wa usalama ili kuruhusu utendakazi wa haraka wa vitengo vya utawala vilivyotangazwa kwenye gazeti la serikali ili kuimarisha usalama kaunti hiyo, kama anavyotuarifu Brian Mugambi.
Last year we did give money to train, equip and deploy additional NPRs for Turkana.
Kaunti ya Turkana, jimbo ambalo lililojaa wafugaji na kwa muda mrefu sasa wizi wa mifugo na ujambazi ikiwa changamoto kubwa kwa wakazi.
We are of the view that we need to increase the number of NPRs for Turkana County. And therefore, I have asked the security team to work with other stakeholders and ensure that we add the number of NPRs within Turkana County by 468.
Mazungumzo kuhusu ukamilishaji wa miundombinu ya ofisi za maafisa yalifanyika baina ya waziri wa usalama na wabunge wa eneo, yakinuia kuharakisha utendaji wa vitengo vya utawala vilivyokwisha tangazwa kwenye gazeti la serikali, yote yakiwa lengo la kuimarisha usalama na kuleta huduma muhimu za serikali karibu na wananchi.
We are also going to increase the number of administrative units so that we can have government security enforcement infrastructure closer to the people. I have asked the county security team again to supervise a public participation exercise and generate proper minutes, working together with the political leaders so that we can have more units for this area.
Serikali imedhamiria kuongeza vifaa vya vita vya kisasa ili kusaidia uendeshaji wa shughuli kaunti hiyo na pia kupunguza madhara kwa maafisa. Kitengo cha usalama na ujasusi ya kaunti pia kimeagizwa kuanza mchakato wa kurejesha mifugo iliyoibiwa huku serikali ikijitahidi kukomesha kabisa ujambazi.
I commissioned a number of armored personnel carriers and mine-resistant ambush protected vehicles, and some of them are destined for this area, and within the weekend we will get additional armored vehicles to enforce the law here and to fight banditry so that our teams of officers are not exposed, because in the past we have lost officers because of traveling in vehicles that are not protected.
Rais William Ruto na Rais wa Uganda Yoweri Museveni wanatazamiwa kuzuru eneo hilo miezi 2 kutoka sasa kwa nia ya kuwa na azimio la jumla kuhusu masuala ya kuvuka mpaka. Takriban Wakenya 42 walioripotiwa kufungwa nchini Uganda pia wanatazamiwa kuachiliwa. Hifadhi ya kitaifa ya Turkana Kusini iliyotambuliwa kama maficho ya majambazi pia inatazamiwa kusafishwa kwa vile imetajwa kuwa eneo lenye misukosuko na serikali. Nikiripotia Dira ya Hope, jina langu Brian Mugambi.